Bismillahi, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, tukiwa katika mwendelezo wa kupeana faida mbalimbali za mja kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, za mja kuleta dhikri kwa wingi. Tumekwisha taja faida namba 1 mpaka namba 7. Tukienda katika faida namba 8, kumtaja Mwenyezi Mungu inakuwa ni hirzu mina shaitan, ni kinga kutokana na shaitani. Ushahidi ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithu muttafaqun alayhi, katika hadithi iliyokuwa sahihi katika Sahihi Bukhari. Hadithi hii ni hadithi nambari 3293, na katika hadithi Sahihi Muslim ni hadithi nambari 2691. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi aliyopokea Abu Huraira, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin mi'ata marra, mwenye kusema maneno hayo la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kwa siku akayasema maneno hayo, akasema uradi huo mara 100. Mtume amesema kanat lahu adla ashri riqabe, maneno hayo yanakuwa kwa mtu huyo aliyoyasema ni sawa na thawabu za mtu aliyeacha watumwa 10. Maneno hayo yanalingana sawa na thawabu za mtu aliyeacha huru watumwa 10. Alafu Mtume akaendelea kusema wakutibat lahu mi'atu hasana, na mtu huyo aliyesema maneno hayo kwa idadi hiyo anaandikiwa mema 100. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, na mtu huyo atakayeyasema maneno hayo kwa idadi hiyo anafutiwa madhambi 100. Alafu mahalu shahidi sasa, wa kanat lahu hirzan mina shaitan, na maneno hayo yanakuwa kwa mtu huyo na uradi huo na dhikiri hiyo inakuwa kwa mtu huyo ni kinga, ni hirizi kutokana na sheitani, asiweze kumdhuru, asiweze kumgusa, asiweze kumfikia. Ni hirizi. Kiswahili hirizi inaitwa hirizi, Kiarabu hirizi inaitwa hirizi. Manake Waswahili, lugha yetu ya Kiswahili ina mapungufu, tumekopa maneno mengine katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo mwenye kusema maneno hayo mara 100 kwa siku inakuwa ni hirizi kwake, ni kinga kwake kutokamana na sheitani. Yaumahu dhalika hatta yumsi, maneno hayo inakuwa ni kinga kwake mpaka jioni kwa siku hiyo. Kama ameyasema asubuhi, inakuwa ni kinga kwake mpaka jioni. Walam yati ahadun bi afdala mimma jaa bih, na hakuna yoyote atakayefanya uradi uliokuwa bora kuliko aliofanya yeye. Illa rajulun amila akthara minhu, isipokuwa mtu atakayefanya zaidi ya idadi hiyo kumshinda huyo aliofanya mara 100, yeye akaleta zaidi ya idadi hiyo, basi ndo anaweza kumshinda mtu huyo aliyefanya mara 100. Kwa hivyo ushahidi ya kwamba mtu akimtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa ni hirizi, ni kinga, ni hadithu muttafaqun alaihi iliyopo katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Kwa hivyo ndugu zangu, kumbe ala kumtaja Mwenyezi Mungu kwa sana tunapata kinga kutokamana na sheitani. Je, usipomtaja Mwenyezi Mungu unafanyaje?
Ushahidi huo utakuwa nao wewe katika akili yako kwamba ala huna kinga yoyote. Kwa hiyo sheitani wakati wowote anaweza akakufanya chochote akakuvamia, kwa sababu huna kinga ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumtajeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kumtaja sana Mwenyezi Mungu ala tunapata kinga kutokamana na sheitani, kutokamana na wachawi, kutokamana na wanga. Inshallah tufanye hivyo ili tupate kinga. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.